Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwa kweli saizi hamna kisingizio, mimi nadhani.
Hamna mtendaji anashinda hapa, nimeshampa ofisi.
Kisingizio hakipo. Kisingizio hakipo. Hawa mafundi tu wasimamiwe, John. Hawa mafundi tu wasimamiwe.
Sawa, niko karibu na mafundi.
Kazi ifanyike, tutekeleze maagizo.
Sawa.
Lakini siku nyingine ili liwe fundisho. Tukileta pesa naombeni itumike.
Hii itaka
Itumike kwa watu wa tunapopeleka pesa ya maendeleo itumike, pesa isikae tu. Sababu kuna sehemu zingine wanaohitaji na hizi pesa. Mimi kama imefikia hatua nilikuwa nataka nichukue, nitoe hizi hela. Kuna kituo cha afya kiko kule Sina. Kinahitaji pesa. Na kile kituo kikikamilika ni kikubwa, mpaka na chumba cha operation kiko pale. Mimi kweli nilikuwa nataka nizichukue. Lakini tunamshukuru mkuu wa mkoa alipokuja kutoa maamuzi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu msimamie kazi imalizike.
Kwa kweli mpaka hapa tulipofikia katika mradi huu wa majengo, jengo la utawala na madarasa mawili sawa sekondari, tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa ujio wake kwa kutoa ridhaa pesa ziweze kuendelea kutumika, kwani katika mradi huu pesa zimechelewa kutumika kutokana na mgogoro wa mipaka kati ya kata ya Mbuyuni na kata ya Magadu, kwani shule hii ilionekana iko kata ya Magadu lakini pesa ziliingia kata ya Mbuyuni. Kwa mujibu wa utaratibu, pesa huwa inatakiwa ingie mahali shule au mradi ulipo. Kwa hali ile, kwa hiyo tukawa tumesimama kidogo kuendeleza ujenzi wa aina yoyote ili tupate mwafaka kama pesa zihamishwe au tu zitumike kupitia kata ambayo pesa zimeingia. Kwa hali hiyo, naomba tu niseme kwamba hakukuwa na mgogoro wa pesa bali kulikuwa kuna mgogoro wa mipaka. Kwa sasa tunaendelea vizuri baada ya mkuu wa mkoa kutuagiza kupitia mkurugenzi wangu pia kwa ushirikiano wa pamoja tuendelee na ujenzi, pesa zitumike kupitia kata ya Mbuyuni. Mpaka sasa kama mnavyoona madarasa yanaendelea vizuri, yatawekwa yote tiles na tunaahidi kukamilisha ndani ya muda ambao mkuu wa mkoa aliagiza.
Kwanza ni mshukuru sana mkuu wa mkoa kwa maamuzi ambayo ameamua kwa ajili ya fedha ambayo tumeipata, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya jengo la utawala kwa walimu wetu. Tulikuwa tukitumia madarasa kama ofisi. Sasa tumepata madarasa mawili ambayo ni ya karabati na ofisi ya walimu pia. Lakini cha pekee zaidi ni mshukuru mkurugenzi, amekuwa karibu na sisi sana katika hili jambo toka mkuu wa mkoa ameshapita mahali hapa akitufuatilia kila mara. Mpaka sasa vifaa vyote viko site, material zote ziko site, mafundi wako wanafanya kazi. Tuna imani kwa ushirikiano wa mkurugenzi, afisa elimu sekondari wetu Mama Barongo, mtendaji kata na afisa elimu kata na walimu kwa ujumla, tutamiti ile deadline ya mkuu wa mkoa ambaye aliagiza miezi miwili. Nadhani hatutafika huko, tutakuwa ni kabla ya miezi miwili mradi huu utakuwa umekamilika na hatimaye wanafunzi watapata madarasa yao, kupunguza ule mbanano madarasani, na walimu pia watapata eneo kwa ajili ya kukaa kama ofisi ya kuandaa vipindi vyao vizuri zaidi.